Asante. Wale tulio online, Mungu akubariki sana. Nataka kulileta neno la Bwana kwa ufupi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa ufupi sana kitabu, asante Roho Mtakatifu. Luka mlango wa 9 mstari wake ule wa 11. Ujumbe ambao nataka kuzungumzia ni mfupi sana, unasema wenye haja ndiyo hupokea. Ambia mtu wenye haja ndiyo hupokea. Hata wale tulio kwa ibada leo ni wale tulio na haja ya kupokea. Sema amina. Wale tuna haja ya kufanya nini? Ya kupokea. Luka 9:11 nitasoma katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Adonai. Pokea utukufu Elogibo. Hebu wacha nianzie mstari wa 10. Nianzie 10 niseme basi wale mitume waliporudi. Okay, asante kwa kunikumbusha. Usinitukuze, mtukuze mwanao Yesu aliye bora zaidi ya malaika wote. Heshima na enzi, utukufu na mamlaka vina wewe sasa na hata milele. Luka 9:10 nasema basi na wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliyoyatenda, akawachukua akaenda nao faragani mpaka mji mmoja uitao Betesaida. Sema Betesaida. Mstari wa 11, na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wenye haja ya kuponywa. Sema amina. Amen. Maandiko matakatifu anasema ya kwamba Luka 9 mstari wake wa 10 mpaka wa 11, basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliyoyatenda. Ina maana kuna assignment waliopewa wakafanye, kuna assignment waliopewa kuitimiza. Baada ya kutimiza assignment waliopewa, basi wakarudi wakamwelezea kile ambacho kimefanyika. Sema amina. Maana sema kwamba Yesu akawachukua faragani, akaenda nao faragani. Sema amina. Faragani ni kando na mkutano, faragani ni sirini, faragani ni pembeni. Akawatenga na mkutano wote. Kuna vitu walihitaji kusikia tena, kuna vitu walihitaji kupokea tena, kuna neema walihitaji kupokea tena. Sema amina. Akawachukua faragani. Kuna wakati mwingine inabidi Mungu akutenge ili akubariki, ukitokelezea umebeba baraka yako. Sema amina. Kuna wakati mwingine inabidi Mungu akutenge na watu fulani, akishakuinua anakuleta mbele yao. Sema amina. Yesu akawatenga faragani, akasema na wao. Sema amina. Kwenye mji uitao Betesaida. Na wewe leo Yesu amekutenga kwenye mji unaitwa Nairobi Umoja 3 Baraka Mole. Sema amina. Biblia inasema ya kwamba watu walipojua kwamba Yesu ako mahali fulani na wanafunzi wakamfuata. Sema wakamfuata. Watu wakamfuata Yesu. Walipomfuata Yesu akawakaribisha. Na Biblia inasema ya kwamba akawa anasema nao habari za ufalme wa Mungu. Mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha. Kwenye kukaribisha Yesu alikaribisha wote. Kwenye kufuata walimfuata wote. Sema amina. Kwenye kufundisha habari ya ufalme wa Mungu alifundisha watu wote. Lakini alipofika kwenye kushughulikia mahitaji ya watu, kupeana majibu ya watu, ni wale waliokuwa na haja peke yao. Na hata leo wale wana haja watatoka na baraka yao. Sema haleluya. Kumbe Mungu haponyi watu kwa sababu ni wagonjwa, anaponya watu kwa sababu wana haja kupona. Sema amina. Mungu habariki mtu kwa sababu ni maskini, anabariki mtu kwa sababu ana haja na baraka.
Haleluya! Maana kuna watu wameishi kwa matatizo mpaka wakasema hii ni shida yangu na nimezoea. Mtu kama huyo asitarajie kupokea chochote. Lakini mtu anayesema nimechoka na haya, kama mwanamke aliyekuwa na toko na damu, kwa sababu alikuwa na haja kupona. Hata kama sheria ya Wayahudi ilikuwa inasema mwanamke anayetokwa na damu hafai kutembea kwa watu, hafai kugusa masihi, hafai kwenda kanisani. Mama alihatarisha maisha yake, sema amina. Maana alikuwa na haja kupona. Aliambiwa Yesu Kristo anapita. Kumbuka ya kwamba Yesu hakuwa anaenda kuombea mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Yesu alikuwa anaenda kwa Jairo. Kwa nani? Kwa Jairo. Alikuwa anaenda kwa mtu mwingine. Mama hakuwa kwenye programu ya kupona. Na sisi hatukuwa na programu ya Mama Neema kukuja akiwa Tanzania. Lakini katikati ya safari tukamwambia Bwana, tumechoka na bleeding, tumechoka na aibu, tunaomba nabii wako apitie mahali hapa. Na kweli akatila. Naomba ya kwamba leo bleeding yako itakauka. Sema haleluya. Hujanielewa? Hujanielewa? Mama alikuwa na haja kupona. Hakuwa kwa ratiba kupona, hapana. Yesu alikuwa anaenda kwingine. Lakini mama alisikia tu habari, akawa na haja, akasema hapana, hii mara hii nitatembelea magoti, watanitukana, watanisukuma, lazima nipone. Sema amina. Mama akajipanga kwa barabara, nasi tumejipanga kwa barabara. Tukamwambia Mama Neema usitupite, tunajua Mungu aliyebeba. Hatukuwa kwa program, tukajiprogram wenyewe ili Mungu atupitie. Natangaza leo, wale wana haja utapokea baraka yako, wale wana haja watapokea neema ya Bwana. Sema power. Sema amina. Wenye haja, si kama unaelewa.
Ni kupandisha haja.
Yes, asante mama. Kumaanisha nini?
Ongeza haja.
Ongeza haja, ambia mtu ongeza haja. Sema amina. Tunapoongea habari ya haja, haja ni nini? Haja ni nia. Kuwa na nia kupokea, kuwa na nia kupona. Namba 1, watu wenye nia ya kupokea kitu wako ready kulipa gharama. Na ndio maana uko hapa kwa sababu umelipa gharama. Ndio maana Mama Neema anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, raha jipe mwenyewe. Ama amesema hajasema? Amesema nini? Unajipa raha kwa sababu umechoka na maumivu, itakubidi ulipe gharama ya hiyo raha. Kama itakulazimu kuomba sana, utainua kiwango cha maombi. Kama itakulazimu kunyamaza, itabidi unyamaze, usiongee. Mungu aongee kwa niaba yako. Mungu awasemeshe. Natangaza Mungu asemeshe watu. Mungu asemeshe adui zako. Mungu asemeshe hali yako. Mungu asemeshe magonjwa. Mungu asemeshe matatizo. Sema power. Naomba leo ubadilishe imani na mtazamo. Yaani asikudanganye mtu utakaa kwa kanisa ambalo watu wanapona ukapona. Usidanganywe na mtu. Utapona kwa sababu una haja kupona. Maandiko matakatifu yako wazi, anasema hivi, kulikuwa na wakoma wengi katika nchi ya Israeli, lakini Naamani mtu wa Sham ndiye aliyepona peke yake. Palikuwa na wajane wengi katika Israeli, lakini mtumishi wa Bwana alitumwa kwa mjane wa Sarepta peke yake. Sema amina. Wakoma walikuwa ni wengi. Asikudanganye mtu. Unaweza kaa kwa kanisa ambalo madhabahu yanapumua miujiza, ukakosa muujiza, ukabaki na manunguniko. Kwa sababu gani? Hujaonyesha nia kupokea. Watu wenye nia wako ready kulipa gharama. Yawezekana gharama yako ni amina unasema, na watu wanasema amina, umenyamaza. Yawezekana amina yako ni machozi yale ambayo ungemwaga kwa maombi. Yawezekana gharama yako ni magoti ungepiga wakati mwimbaji alikuwa anaimba. Yawezekana gharama yako ni ile chupa ya maji utamnunulia mtumishi wa Mungu akienda Tanzania. Labda hiyo chupa ya maji ya shilingi 50 inaweza unlock baraka zako. Ambia mtu ita unlock baraka. Mwambie mtu ita unlock baraka. Sema mimi, hebu fanya ita unlock baraka. Hebu watu waje, hebu fanya ita unlock baraka.
Yawezekana gharama yako, yawezekana gharama yako ni hiyo hiyo vigeregere unapiga hiyo, na Mungu akiwa mbinguni anafurahia. Kwa hiyo gharama natangaza utapokea. Ninanena kama nabii wa Bwana. Huyu aliyekuroga natangaza kutana na Bwana. Natangaza kutana na Bwana. Natangaza kutana na Bwana. Sema power. Natangaza usiku wa leo, madhabahu ya waganga, madhabahu ya wachawi hayatakuzuia kutimiza maono yako, hayatakuzuia kutimiza ndoto yako, hayatakuzuia kupokea baraka yako. Sema power. Ebu simama upige kelele kama uko ready. Ebu ruka juu, sema ndio, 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 ndio. Wapi tena? Twende. Hiyo keyboard iko clear. Bass iko mingi zaidi. Yes. Twende. Aruka sasa. Twende. Ta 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 ta. Twende. Sema amina. Yawezekana gharama yako, vile waimbaji wanaimba unaitikia, hiyo ni gharama kupokea tayari. Yawezekana gharama yako ni maombi ya usiku wa leo. Yawezekana gharama yako ni ile nauli utasema, Apostle please, umetuletea neema Mwaipopo, kuregesha niachie, nitalipa nauli ya kwenda Tanzania. Hiyo ni nini? Sijui kama unanielewa. Palikuwa na wanawake wengi wamekufa, lakini Dorcas peke yake, Tabitha peke yake, gharama aliyolipa mapema, wajana alishapanda, watu wanazikwa, lakini sio huyu. Mutazika mwenye atakufa baadaye, lakini huyu sio huyu. Hafi mtu hapa. Ambia mtu hafi mtu, wala haziku mtu. Na kama amekufa haziku mtu hapa. Hapa ziku mtu hapa. Wakasema tafadhali tupatie tu dakika chache, hatutaki siku nzima, dakika. Bora Petero amefika, baada ya hapo zikeni. Walijua Mungu aliyebebwa na Petero ndiye aliyebeba Dorcas. Walijua sadaka za Dorcas zinaongea mbele za mbingu. Walijua Mungu anasema kitabu cha Zaburi mlango 20 anasema hivi, asikumbuke sadaka zako na kujibu siku ya mateso. Sema amina. Petero alipofika walimuonyesha Dorcas akiwa ameoshwa. Sikiza, na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri ya jina lake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo. Namba 1 alikuwa na nini? Matendo mema. Namba 2 alikuwa anatoa sadaka. Vitu vingapi? Matendo mema na kutoa sadaka. Matendo mema ni kama vile mwimbaji akiimba, akipiga magoti unapiga magoti, akimaanisha unamaanisha. Lakini itakuwaje mwimbaji anaimba amezama huku uko na PK kwa mdomo, amezama, ameinama chini, we hapa unajibu message? Hapana. Alikuwa matendo mema, hata tu kuonyesha mtu mahali pa kukaa karibu. Matendo, mtu anafika ibada mapema ni matendo. Mtu anaomba kwa sababu ya wengine ni matendo. Maandiko yanasema kwamba imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Matendo. Imani bila matendo imefanya nini? Ukisema na imani lazima tuone nini? Matendo. Sema amina. Matendo mema. Alikuwa amejaa matendo. Matendo ya kutoa sadaka, matendo ya kuombea wengine, matendo ya kufunga na kuomba, matendo ya msamaha, matendo ya kugaia watu kile uko nacho, matendo ya kutangaza wokovu wako, matendo ya kutangaza Mungu wako, matendo ya kutangaza mbingu na iabudu, matendo ya kutangaza Mungu unayemjua. Sema haleluya. Daudi akasema, wanataja magari, wanataja farasi, mimi nitalitaja jina la Bwana wa majeshi. Sema haleluya. Alikuwa amejaa matendo. Matendo, ambia mtu matendo. Mtanitambuaje kama nimeokoka?
Nasema utajuaje kama safari yetu ya kwenda mbinguni? Matendo.
Jamani, sui
Matendo Matendo. Tazama matendo. Nitambua.
Oh, rudia tena, rudia hiyo
Matendo. Tazama matendo yangu. Matendo.
Simuitikie basi.
Kama kweli namcha Mungu utanitambua.
Haya, turudie kale kastanza ka kwanza. Utanitambuaje kama nimeokoka?
Utanitambuaje kama nimeokoka? Utanitambuaje kama namheshimu Mungu? Nasema utajuaje kama
tuko pamoja katika safari yetu ya kwenda mbinguni?
Matendo,
Tazama matendo yangu, matendo,
kama namcha
Mungu utanitambua.
Sema haleluya! Haleluya!
Haleluya.
Watu ambao wanasema mtumishi wa Bwana, tunaomba neema Mwaipopo ikiwezekana hii wiki akae mpaka Jumapili, akae mpaka Sunday hapa. Sema amina. Mama anaweza kaa, mama anaweza kaa, kwani chema haiwezekani? Kama Mungu amemgusa amekuja, yani Jumatano tu na Jumamosi kesho, sija Jumapili kesho. Si upige makofi wewe. Sema amina. Na, sinawezekana mama. Sinawezekana mama, tukakaa kama Jumapili. Tuna haja.
Haja.
Asante pasa. Tuna haja. Tuna haja kupokea. Haya chema ni tuna haja. Asante pasa, tuna haja. Mwambie mtu tuna haja. Mwambie tuna haja. Natangaza leo watu wenye haja na baraka, malaika wa Bwana kuja kwako. Naomba Mungu asitumane, Mungu aje mwenyewe. Natangaza Bwana aje mwenyewe.
Ndio.
Natangaza Bwana aje mwenyewe.
Ndio.
Natangaza Bwana aje mwenyewe. Sema power.
Power.
Gonga watano, wapatie tano bora. Watu watano, tafuta watu watano. Wape tano bora.
Oh, hallelujah.
Wape tano bora. Wape tano bora. Ukimaliza malizia na 10 bora. Yani high 10. Yes. 10 bora. Sema amina. Watu wenye haja, natangaza Bwana atakupatia leo. Mungu akupatie majibu yako. Na nena, kuna kitu umeombea tangu Januari. Kuna unabii umetabiriwa tangu Januari. Natabiri mwezi wa 3, nguvu ya kuzalisha maono, nguvu ya kuzalisha vipawa, kuzalisha baraka yako, kuzalisha biashara, kuzalisha ndoa, kuzalisha ndoa, kuzalisha ndoa, kuzalisha maono, kuzalisha baraka. Sema power. Ninatangaza mwaka huu visa ya mtu na itoke. Natangaza mwezi huu passport yako iachiliwe. Natangaza mwezi huu uchumba wako unapona. Natangaza mwezi huu Mungu akununulie ploti. Mungu akununulie shamba. Bwana akununulie shamba. Bwana akununulie ploti. Bwana akununulie gari. Mungu akuunganishe na surprise. Natangaza surprise. Sema power.
Power.
Watu wa Kogalo hawakujua kumbe ilimgharimu Mungu kumuinua Obama. Kogalo itengenezwe, Kogalo iweko lami, iweko mataa kwa barabara. Watu wa Kogalo hawakujua kumbe ilikuwa Obama aondoke Kenya, atoke Nyanza aende Marekani. Akishabarikiwa atoke Marekani arudi Kenya Kogalo. Ndio maana uko hapa leo. Mungu anataka kubariki kwanza, akuregeshe kwenu ukiwa na baraka.
Ndio.
Mungu ametaka uwe Nairobi, ang'arisha nyota yako.
Ndio.
Ametaka uwe Nairobi.
Ndio.
Mungu ametaka tuwe Nairobi na Pastor Agnes ili atufanye wahubiri wa kimataifa. Lazima tukutanishe na watu wa kimataifa.
Sawa.
Watu wanatambulia kimataifa. Maana tabia ya Mungu ni kwamba hawezi kukuinua kama hajakuunganisha na watu walioinuliwa. Ili Mungu akuinue lazima akuunganishe na watu walioinuliwa.
Na ndio unaona kwamba shetani naye ili akumalize anakukutanisha na watu wenye wivu na wewe.
Kweli.
Watu wasiokupenda, watu wanaokuchukia, anaingia ndani mwao, anawaambia naenda kwa mganga, tega dawa kwa mlango, naenda kwa mganga, zika. Anamwambia peana watoto wake chakula, weka sumu. Anamwambia nenda kaombe chenji, peleka kwa mganga. Kwa nini? Ametafuta mtu anayekuchukia. Shetani hawezi akatafuta mtu anayekupenda, anatafuta anayekuchukia. Ndio maana anasema kwamba Bwana amekutenga ili akuunganishe na watu wa maana. Mungu ametutenga akatuleta Nairobi ili atufanye baraka.
Sawa.
Na tangazo baraka.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Yaani ukiunganishwa na mtu aliyeinuliwa, automatically unatembea na anga yake. Unatembea chini ya uwepo aliyobeba. Ukiunganisha na mtu aliyepenya, utapenya tayari. Ndio maana Bwana anatuletea watu wakubwa kama hawa, maana anajua kwamba anatupeleka mbali. Haya, last week tumekuwa na Alimohwana. Leo Mohwana kwa Kiluo inamaanisha nini? Mapacha. Mohwana inamaanisha nini? Double double. Na bila double double, nini kinaleta double double? Neema. Sema neema. Sema neema. Watu wenye haja. Sema watu wenye haja wanapata neema, wanazaa mapacha. Natabiri leo ibada last week na ibada wiki hii utazalisha mapacha. Mapacha kwa biashara, mapacha kwa ndoa, mapacha kwa maono, mapacha ya maombi. Sema napokea. Sema napokea. Sema haleluya. Uko ready kuchukua? Nimesema naongea kwa ufupi sana. Nimekwambia watu wenye haja wanalipa nini? Gharama. Namba 2, watu wenye haja ni wavumilivu. Jamaa aliyekaa kisimani 38 years, watu wanapona, ako pale hajawahi ondoka. Nashukuru Mungu ni kwamba hakuwahi ondoka kisimani, alikaa kwa kisima miaka 38. Wanapona ako pale pale, wanapona ako. Kwa nini? Alikuwa mvumilivu. Kwa sababu ya kuvumilia, kumbe uponyaji wake si kama watu wengine. Wenzake ni malaika angeshuka anatibua maji wanapona, lakini huyu hakuhitaji malaika, alihitaji Yesu mwenyewe. Nasema formula ya muujiza wako sio formula ya jirani. Formula ya baraka zako si formula ya jirani. Formula ya kuinuliwa kwako si formula ya mwingine. Mungu atakuinua kwa aina yako, akubariki kwa aina yako, baraka ya aina yako, uponyaji wa aina yako. Sema haleluya. Yesu akamkuta kisimani, anaulizwa wataka kupona? Shida ni kwamba alianza na mazungumzo. Sipati mtu akunitia kisimani, maji akitiburi. Yesu akamuuliza, sikiza, wataka kupona? Hiyo tu ndio alitaka. Wataka kupona ilikuwa jibu ndio ama hapana. Na Mungu anauliza leo, unataka kubarikiwa? Usianze kusema nyanyangu alikuwa mganga, shosho yangu alikuwa na miguu mitatu, babu yangu alikuwa na macho sita. No, hapana. Mwambie mtu hapana. Usianze kusema mganga wa kwetu anatembelea mgongo. Hapana, hataki maelezo, anataka jibu moja, ndio ama hapana. Sema amina. Wataka biashara, usianze kusema ile alifungua kafilisika. Wataka biashara, usianze kuuliza pesa itatoka wapi. Wataka biashara, usianze kuuliza mimi maskini sina mbele sina nyuma. Uko na wapi? Uko round. Kama uko round tukujue. Uliza mtu uko round. Muulize uko round. Sema amina. Unasema sina mbele sina nyuma, uko na wapi sasa? Alafu mwingine anasema kwamba maskini wa Mungu. Mungu hana maskini wake, anasema ya kwamba Yesu alifanyika maskini tuwe matajiri. Natangaza uwe tajiri wewe. Natangaza leo watu wavumilivu. Natangaza ya kwamba wasione unavumilia wakadhania una akili. Wasione unavumilia wakadhania wewe ni mjinga. Wasione umenyamaza wakadhania huelewi. Unamngojea Bwana. Unamngojea Bwana. Unamngojea Bwana. Wakikuuliza, sikiza, wakikuuliza mbona hujanunua gari, waambie namngojea Bwana. Wakikuuliza mbona hujajenga, waambie namngojea Bwana. Mtu anayengoja gari kwa stage hanaga maelezo mengi. Umesafiri? Hapana, nangoja gari. Kwisha. Umeenda? Hapana, nangoja gari.
Hawezi kuambia nimeona mtu wa maembe akipita, nimeona mtu wa mio, nimeona machinga ako na viatu yebo yebo, nimeona mwingine ako na doli, nimeona mwingine anauza simsimu. Hapana, anakuambia hapana. Mwambie mtu vumilia. Nataka kusema ya kwamba mtu wa Mungu, uvumilivu unalipa. Asili ya Mungu wa mbinguni hajui kuaibisha watu wavumilivu. Hajui. Number 3. Sema amina. Watu wenye haja number 3 ni watu wa imani. Mungu haponyi mtu kwa sababu ni mgonjwa, anaponya kwa sababu anaamini kupona. Yesu akapata watu wawili vipofu, wakamwita mwana Mungu turehemu. Yesu akawauliza, mna imani naweza kufanya hili? Wenye ukoma. Yesu akawauliza, mna imani naweza nikafanya hili? Yesu mwana wa Mungu uturehemu, wenye ukoma. Akawauliza, mna imani naweza kufanya hili? Wakasema ndio Bwana. Na akasema mtakasike. Aliona imani yao. Sema amina. Ninanena leo Bwana akupe. Asante. Hebu tusome msomaji Yohana mlango wa 5 mstari wa 6. Okay. Yesu alipomwona yule amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu akunitia birikani. Mwambie mtu acha maelezo. Jibu ndio. Maji yanapotibuliwa, ila wakati anapokuja, ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Sikiza mstari wa 8. Yule mgonjwa, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mstari wa 9. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa siku, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Nasema leo, jitwike chochote unataka, nenda na baraka yako. Natangaza leo na kutwika uponyaji, na kutwika baraka, na kutwika amani yako, na kutwika muujiza wako, na kutwika biashara. Sema power. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Simama kila mtu aliyeketi. Nataka nimlete mtumishi wa Bwana. Mama, tuimbo mmoja tu. Mimi najua umetumika sana. Mmoja. Wangapi wanasema mama arudi tena? Wangapi wanasema wewe ndiye hautaki, kumbe wewe ndiye hautaki, tumekugundua. Tumegundua yule ndiye mwenye hataki neema arudi. Sema amina. Wenye haja ndio hupokea. Wangapi wanasema mama akae wiki nzima hapa Nairobi? Mama anasikiza Roho Mtakatifu kwanza. Naona anauliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, iwe hivyo ama isiwe? Sema amina. Na iwapo umesikia amesema tutapanga. Akipanga utapangika. Uliza mtu utapangika. Maana tukipanga lazima ufanye nini? Upangike. Kuna msemo, kuna kipindi kwa radio ya Tanzania, si ni Tanzania ama ni ya Tanzania, ya ile radio ya taifa inaitwa Radio Tanzania. Kuna kipindi kwa nasema hivi, ushikwapo shikamana. Ambia mtu ushikwapo shikamana. Ambia mtu ushikwapo shikamana. Mwambie tena ushikwapo shikamana. Kwa kukipangwa pangika. Akisema leo mama anakaa, uko ready kusimama na huu mkutano? Okay, akija mwezi wa 5, uko ready kusema mama rudi tena? Maana mwezi wa 5 tuko na mama hapa. Nataka Mungu akuhudumie kwa dakika chache tu katika jina la Bwana majeshi. Wenye haja ndio hupokea. Ukiwa na haja hautaogopa kile watu wanaongea. Uko ready kuhatarisha maisha yako. Wenye ukoma walikuwa na haja ya chakula, si kupona. Wakahatarisha maisha, wakasema tukienda wakituua ni sawa, wakituacha hai ni sawa, maana hata tukikaa hapa bado tutauawa. Kwa hivyo twendeni. Biblia inasema walipochukua hatua ya kuondoka, Mungu akasikizisha hatua za miguu yao wanapokanyaga. Washami wakasikia Mfalme wa Israeli amekodesha majeshi mengine kuja kupigana na wao. Wakasema hapana, heri tuponye nafsi zetu, acheni vyakula, acheni silaha, acheni mavazi. Wenye ukoma wanne wakitembea bu bu, ambia mtu bu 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 bu. Kufika kwa kambi ya Washami iko bure, hakuna askari. Mwenye kuchukua bunduki, mwenye kuchukua juice fresh, mwenye kutaka nyama choma, mwenye kutaka kuku ya kienyeji, mwenye kutaka matunda. Wakoma hawana vidole, hata bunduki anashika hivi. Aji kukoko, ambia mtu aji kukoko. Anashika tu hivi. Miguu akiingiza kwa viatu haikai, maana hana vidole. Washami leo watoke kwa kambi, waache baraka yako.
Hey!
Napomleta mtumishi wa Bwana, naomba wimbo tunaenda kuimba uwe ni kishindo cha kukimbiza Washami wa maisha yako.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mwimbaji akaimba akasema, kishindo cha wakoma